Yetu miaka 60 hatujakuwa na mpango mwafaka na maalum ya kuwasaidia. Leo kwa hiari yao wenyewe wameanzisha sacco yao wenyewe, wamefuata sheria zilizoko za cooperative, wakapitia kwa Department ya Cooperatives, Trade and Cooperatives kwa ofisi ya governor, wakatimiza masharti, wakafika kwa Commissioner of Cooperatives, wakapewa certificate. Leo badala ya wao wakae miaka 2-3 wakitoa ile pesa yao kidogo, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, 200, 300, ndio wafike kuweza kukopa. Leo wewe na rais mmekuja Deputy President ndio wanasomea ile shule ya Nyamashaki, na ile pesa rais aliahidi shilingi milioni 2 ya Nyamashaki, jana shilingi milioni 10 ishaingia kwa account ya shule. Watu wengi hapa Nyeri waliwaambia ya kwamba hiyo sauti ya rais na ya DMM ni msimu wa siasa, tumewaambilia ati ni ahadi za uongo. Leo tumetimiza, hatujatimiza? Tumetimiza, hatuja? Tutatimiza. Uchaguzi ujao, nyinyi watu wa Nyeri mtaamua, si kwa sababu ya zile vitu mnatarajia tufanye, kwa sababu ya yale tutakuwa tumetimiza. Tuko pamoja watu wetu, tuko pamoja. Tukiweka ahadi, nyinyi mtatimiza ahadi yenu. Tukitimiza ahadi, nyinyi mtatimiza ahadi yenu. Na ahadi yenu ni gani? Ahadi yenu ni gani? Ahadi yenu ni gani, watu wa Nyeri? Hapa watu wa Mìarìro, hebu simameni. Mìarìro mzima msimame. Katikati hapa Deputy President. Aspirants wa UDA simameni pale mlipo. Hapa miongoni wa hawa our Deputy President, tuko na wale walichaguliwa uchaguzi katika polling stations zote za Rware Ward. Wale tulichaguliwa katika Rware Ward msimame. Kwa hivyo, naibu wa rais, tunatembea pamoja. Sisi tunasubiri urafiki tujenge na wewe, na Gikuyu tugaga ndũgũ nĩ makinya. Sisi tunakutarajia hapa na pale wewe utaelekea, hapo ndio tumaini ya Mlima Kenya. Kenya ndio tumaini. Ningependa kwa sababu ya muda uniruhusu kwa heshima kubwa, kabla tufike hapa, kulikuwa na sacco ingine yenye ni ya kitambo, tukakuja na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri na tukawafadhili huo wakati, na kwa hivyo tunaendelea. Kila mtoto Nyeri ni mtoto wetu, hata tukifikia hawa wale bado hatujawafikia, tuko njiani, tuko njiani twaja. Mniruhusu nifikishe hapo rais, naibu wa rais hapa Nyeri.
Tuko na sacco mbili kubwa kabisa upande wa usafiri wa matatu, 2NK na 4NT. Viongozi wa upande wa matatu mko hapa? Hao viongozi nitaomba kikao yako na wao, wanaongoza sacco mbili kubwa kabisa.